وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa bado katika mlango wa 13 katika kitabu Riyadhus Salihin, mlango wa kubainisha kathratu turuqil khair, wingi wa njia za khairi. Hadithi ya 13 ambayo tulikwisha kuisoma matini yake, ikawa tunazungumzia juu ya habari ya faida zilizopatikana kwenye hadithi hiyo. Hadithi yenyewe ni hadithi nambari 4 ambayo imetokana na sahaba yule yule Jundub ibn Junada Abi Dharr, ambaye anasema anna nasan qalu ya Rasulullah, watu walisema kumwambia Bwana Mtume, dhahaba ahlu duthur, wamekwenda sana watu wenye mali, bil ujuri, kwenye malipo, kwa sababu yusalluna kama nusalli, wenye mali wanasali kama tunavyosali sisi, wayasumuna kama nasum, na wanafunga kama tunavyofunga sisi. Halafu liko jambo wametuzidi, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, na wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwavunja moyo, akawaambia awalaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, kwani hajakujalieni na nyinyi vile vile Mwenyezi Mungu mambo ya kutoa sadaka bihi, kwa mambo hayo. Inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika kila tasbihi anayotamka mtu subhanallah huwa analipwa thawabu kama aliyetoa sadaka mali. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila tamko la takbira, yani Allahu akbar, ni sadaqa. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila tamko la alhamdulillah ni sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila tamko la la ilaha illa Allah ni sadaqa. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, na jambo la kuamrisha wema ni sadaqa. Wa nahyun 'anil munkari sadaqa, na vile vile kukataza maovu sadaqa. Wa fi bud'i ahadikum, na hata katika kwenda kwa matamanio ya mmoja wenu. Kwa upande wenu nyinyi wanaume, mnapokwenda kwa matamanio pahala palipokuwa pahalali, Mwenyezi Mungu aliporidhia, huwa ni sadaka kwenu. Na kwa upande wa wanawake vile vile, madhali atakuwa anafanya jambo la halali lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu yeye na ahli yake, basi huwa mwanamke huyo vile vile kama ametoa sadaka, na ndani yake jambo hilo hupatikana thawabu nyingi. Qalu, alipotamka hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakasema masahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, hivyo ataiendea mmoja wetu matamanio yake, ikiwa ni mume kwa mke au ni mke kwa mume, na halafu ikawa katika jambo hilo pia mtu anaandikiwa thawabu, anapata malipo. Qala, Mtume akajibu, araaitum, kwani nyinyi mmeonaje? Lau wadaaha fi haramin, laiti huyo mtu akiwa ni mwanamme au mwanamke, laiti kama angeliyaweka matamanio yake pahala pasipofaa, pahala pa haram, akawa anazini, akana alaihi wizrun, kwani mtamjibu nini? Si inakuwa juu yake mzigo wa madhambi? Ikiwa ndivyo basi, fakadhalika idha wadaaha fi lhalali, vile vile pindi akiyaweka matamanio hayo pahala pa halali, kana lahu ajrun, imekuwa kwake yeye malipo makubwa anayopata. Rawahu Muslim, hadithi hiyo amesimulia Muslim. Na tamko ad-duthur bithai lmuthallatha, kama tulivyosema mwanzo, neno duthur linasomwa kwa tha yenye nukta tatu, maana yake al-amwal. Dhahaba ahlu duthur, yani dhahaba ahlu al-amwal. Wahiduha dathrun, na ikiwa ni moja hutamkwa kwa dathrun na nyingi ad-duthur. Tukawa tumetaja faida zilizopatikana katika hadithi hii. Ya kwanza kabisa, bilidafati ila ma sabaqa fi mithlihi, hadithi imezidi kuongezea tu kwenye yale mafunzo yaliyopatikana katika hadithi nyingine zilizotangulia mfano wake, ili kumwonyesha Muislamu hana jambo moja la ibada na kwamba anaswali tu na anafunga tu. Ibada ni uwanja mpana, zimebainishwa na Bwana Mtume njia nyingi za ibada, ili mja mbele ya Mola wake siku ya Kiyama hatopata sababu ya kutaka udhuru, kwa sababu amepewa uwanja mkubwa sana wa ibada. Jambo la pili, hadithi hii inatuonyesha tanafusul muslimina, mashindano wanaotakiwa kuwa nayo Waislamu ala fi'li lkhairati, katika kufanya mema. Masahaba walikuwa hawakubali kupitwa na mwenzi wao, wakishaona tu hawa wenye mali wametuzidi sisi, wanafanya mambo ziada yetu, wanakwenda kwa Mtume kushtaki, na kama kuna jambo wao walifanye ili wapate kuchuana au wapite, watakawajua wafanye nini, maana pesa hawana wao. Hadithi inaonyesha tanafusul muslimina, namna gani wanatakiwa Waislamu wawe ni wenye kushindania mema, ala fi'li lkhairat wa hirsuhum, na namna gani iwe pupa yao ala nili azimi al-ajri, juu ya kupata ujira mkubwa zaidi kuliko mtu kutosheka na kujifanyia vijitendo vidogo vidogo tu. Muislamu anatakiwa awe na tamaa ya kupata thawabu nyingi kila wakati, na kwa hivyo akifanya mambo ayafanye yale makubwa makubwa ya kumpatia thawabu sana, asifanye kitu kuondoa njiani tu, afanye kwa kutegemea sasa, mimi amali hii nataraji kupata malipo kwa Mola wangu, na kwa kuwa anataraji kupata malipo, kama unavyoona duniani hapa, mtu hujitahidi akapinda mgongo sawa sawa, kwa kujua ya kwamba kila akijitahidi ndiyo atapata pato zaidi. Walfadli inda Allahi azza wa jalla, watafute malipo yaliyokuwa bora kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na vile vile hadithi imeonyesha kwa upande wa pili, wa asifuhum ala taksiri fi dhalika, masikitiko yao Waislamu juu ya kufupishika na kupata malipo makubwa. Masahaba kule kwenda kwa Mtume wakamshtakia habari ya kwamba watu wenye mali wametupita sisi katika malipo, inaonyesha masikitiko yao. Muislamu anatakiwa awe na masikitiko, kwa nini mimi siwi kama fulani? Laiti Mwenyezi Mungu na mimi kama angenilipa kipato kama alichokuwa nacho mtu au watu fulani, basi na mimi ningefanya kitu kadha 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 kadha. Jambo jingine, hadithi hii imetubainishia saatu mafhumi libadati fi lislami, ukunjufu uliompana wa fahamu ya ibada ndani ya Uislamu. Watu wengine wanaifahamu ibada katika uwanja mdogo. Ibada wanaona ni kuswali, ibada wanaona ni kufunga, Ibada ni kuhiji na ibada labda kutoa zaka. Lakini hadithi hii na nyinginezo katika mlango huu zinatuonyesha saatu mafhumi alibadati, ukubwa katika eneo la fahamu ya ibada fil Islami, wa annaha, na kwamba hiyo ibada tashmulu kulla amalin, inakusanya kila kitendo yakumu bihi almuslimu, ambacho anakisimamia kukifanya Muislamu akiwa hapo alipo, yupo kazini, analipwa kwa kazi hiyo, amewekwa yeye ni watchman, amewekwa yeye ni mwangalizi. Basi kule kuangalia kwake, akiangalia ile mali ya yule aliyemwajiri kwa uadilifu, basi yumo ndani ya ibada, anafanya ibada yeye, anapata thawabu vile vile, bali ya kilipo cha mshahara anachopata duniani. Na kama atafanya dhulma, badili ya kuangalia ile mali ya watu yule aliyemwajiri, badili yake akafanya dhulma, yeye mwenyewe akaanza kuinyakua kwa kuiba au kufanya mpango akashirikiana na wengine, basi hapa anakuwa amefanya dhambi zilizokuwa kubwa sana, dhambi za kudhulumu, dhambi ambazo hazina msamaha ila kwa kumtaka radhi mwenyewe Mwenyezi Mungu asame, inakuwa imeingia haki al-adami. Kwa hivyo ibada ni uwanja mkubwa sana. Wahia, na hiyo ibada tashmulu kulla amalin yaqumu bihi almuslim, inakusanya kila tendo ambalo analisimamia Muislamu kulitenda, biniyatin salihatin, lakini kwa kutanguliza mwanzo nia iliyokuwa njema. Hapo ndipo atapopata thawabu. Lakini kama hamna nia njema, kwa mfano kuna nia ya maonyesho au kuna nia ya pato la dunia peke yake, basi inakuwa thawabu akhira hazimo, mpaka aweke nia njema sasa kwamba anafanya kitendo hicho chema, kwamba Mwenyezi Mungu amjalie thawabu, anafanya kama ni sehemu yake ya ibada hiyo. Wa qasdin hasanin, na kusudio lilokuwa zuri. Walau kana min al-a'mali al-adiya, hata kama ni katika matendo ya kawaida, matendo ya desturi tu, kule kuzungumza mtu na watu yategemea anazungumza nini, basi mle ndani ya mazungumzo anaandikiwa thawabu. Kama atazungumza mambo mema, atamtaja Mwenyezi Mungu mle, atatoa mawaidha mle, atakataza uovu mle, atamrisha mema mle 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 katika mazungumzo ndani yake apata thawabu ile. Walau kana min al-a'mali al-adiyati al-fitriya, hata kama ni matendo ya kawaida tu ambayo ni ya kimaumbile, kama mtu kuishi na mkewe ni katika tendo la kimaumbile, tendo la kawaida tu, kwenda katika matamanio yake, basi mle mle akitanguliza nia njema, basi inakuwa anapata thawabu. Wa yujaru ala tarki al-ma'siya, na vile vile hadithi inaonyesha Muislamu huwa analipwa malipo makubwa pale anapoacha maasi, kama yujaru ala fi'li taa, kama anavyolipwa katika kufanya mema. Madhali atakuwa kwa mfano aliweka nia ya kumwasi Mwenyezi Mungu kwa tendo lolote lile, akaja akatanabai kabla ya kulitenda, akaweka nia ya kutokulifanya na asilifanye, basi kule kukwepa dhambi tu, kukwepa maasi tu, yeye anaandikiwa thawabu. Kule kujiepusha mtu na maasi, basi inakuwa kafanya ibada vile vile, kama anavyoandikiwa thawabu kwa kufanya mambo ya taa. Idha kana biqasdi taati walimtithali, pindi itakapokuwa kujiepusha na maasi hayo si kama amejiepusha kwa sababu ya gonjwa lililoingia au kwa sababu ya kuona haya kwamba watu watamuona na atafedheheka. Anajiepusha kwa sababu amefahamu katika mafunzo ya Mtume Muhammad kwamba kujiepusha na maasi ni kupata thawabu nyingi, basi akawa katia nia hiyo, bora niachilie mbali kufanya hivi kwa sababu nipate kupata thawabu. Au anajiepusha kwa kutaka radhi za Mola wake, au anajiepusha na maasi yale kwa kuogopa ghadhabu ya Mola wake. Hapo ndipo atapopata thawabu. La kama kajiepusha kwa sababu watu wanakufa wengi, akaona sasa na mimi nikifanya mchezo nitakwenda, hapo thawabu akhira hazipo, kwa sababu nia ya kujiepusha na maovu ni nia kaogopa kitu fulani tu cha kidunia. Inaonyesha kama si maradhi yale kuwepo angekuwa anaendelea tu yeye. Au kajiepusha kwa sababu ya ukosefu wa mali, sasa hana kitu na mengine kama hayo. Cheti iwe idha kana biqasdi at-ta'ati wal-imtithal, iwe ni katika kusudio la kumtii Mwenyezi Mungu na kutekeleza mambo mema. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya 4 ambayo tulikusha kuianza katika darasa iliyopita. Na leo inshallah tutaondokea katika hadithi nambari 5. Alkhamisu anhu qala, na hadithi ya 5 katika mlango huu wa kubainisha wingi wa njia za kheri ni kutokana na sahaba yule yule Abi Dharr al-Ghifari Jundab ibn Junada. Qala li an-nabiy, anasema Abi Dharr ya kwamba alisema kunambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an. Abu Dharr, usidharau katika wema hata jambo dogo lolote katika wema usidharau, maana hujui ni wapi Mwenyezi Mungu atapokuridhia katika matendo yako mema, na ikawa atajaza mezani yako ya thawabu kwamba wewe uingie peponi. Hupajui ni pahala gani ilivyokuwa, hupajui, basi usidharau katika jambo jema kuona hata hili vile vile, basi hilo hilo pengine ndilo litakalosababisha wewe kuingia peponi. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, usidharau kabisa wewe mja katika jambo mjema hata kidogo. Walau an talqa akhaka, hata kama jambo jema lenyewe ni kukutana na ndugu yako Muislamu, ikiwa amekuhusu kwa nasab au ni katika mahusiano ya dini moja, hata kama ni kukutana na ndugu yako biwajhi taliqin, kwa uso ambao umeachwa huru. Maana yake uso ulioachwa huru haukufinyangwa matuta, haukukunjwa kunjwa ikawa ni uso wa kikatili, uso wa ghadhabu, uso ambao ni wa kejeli, uso wa jeuri. Hata kama ni kukabiliana na ndugu ya Muislamu kwa uso mkunjufu, yani uso wa bashasha, unaonyesha wazi kwamba wewe una mapenzi na yeye na kwamba uko tayari sasa hivi kusahibiana naye na uko tayari kumsikiliza haja zake. Alimradi hata kama mtu anakutana na ndugu ya Muislamu kwa uso mkunjufu, inakuwa amefanya jambo la kumpatia thawabu vile vile. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Imamu Muslim. Na aliposema la tahqiranna, usidharau, bimaana la yahun qadruhu indaka, lisidhalilike cheo chake tendo lolote lile mbele yako, fala ta'ba bihi, basi usidharau. Au la tastaqillahu, yani usiliteremshie daraja tendo lolote lile jambo jema. Na aliposema walau an talqa akhaka biwajhi taliqin, neno taliqin wa fi riwayati talqin, katika vitabu vingine riwaya nyingine imekuja biwajhi talqin na sio biwajhi taliqin, lakini yote kwa maana hiyo hiyo. Ikiwa talqin au taliqin maana yake ni ile ile, uso mkunjufu wenye bashasha, yani mubtasimun, ni mtu mwenye kutabasam. Anakutana ndugu yake Muislamu, anaonyesha kwamba anatabasamu, hata kama huko anakotoka pengine alighadhibika, lakini kwa sababu ya kuheshimu hadithi ya Mtume pale inabidi amuonyeshe kidogo uso mkunjufu. Dhahirul bushri wasururi, yani ni kudhihirisha bishara na furaha. Hadithi hii inatupatia faida ya kwamba adamu listihanati bi ayi amalin, kwanza Muislamu ajiepushe na kudharau tendo lolote lile jema, madama min wujuhi lkhairi, madhali tendo hilo liko katika njia za kheri, asidharau, asijakaona kwamba nishaswali swala ya fardhi, palipobaki ni sunna tu, sunna kablia na baadia tu. Haelewi Muislamu kwamba hizo za fardhi zinakubaliwa, ameswali vilivyo, na pengine mna mapengo pengo mengi mle katika sala ya fardhi, na zimewekwa hizi ibada za sunna kwa madhumuni makubwa mno ya kumzibia mtu nafasi ambazo zilivujavuja matani thawabu zake katika fardhi. Kila ibada utaona ya fardhi imewekewa sunna zake. Sifunga, Si zaka, si hija, si swala, kila ibada ya fardhi imewekewa sunna zake. Makusudi kwa sababu mja kiumbe mwanadamu ni mja mpungufu sana. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumbwa binadamu tabia yake ni dhaifu al-hal, hana hasa ile azma ya kuikamilisha ibada ya Mwenyezi Mungu sawa sawa mpaka mwisho. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma, tulimwahidi yule baba wa viumbe Adam hapo zamani, akasahau, kwa maana ya ile tabia yake ya udhalilifu alionayo, unyonge alionao, basi akasahau agizo la Mola wake. Walam najid lahu azma, hatukumkuta kuwa na azma kubwa hasa ya kutekeleza amri za Mola wake kama vile Mwenyezi Mungu alivyotaka. Na huyo ni baba wa viumbe wote binadamu. Kwa hivyo vizazi vyake vyote vina tabia hiyo hiyo. Hafiki mwanadamu kutekeleza amri ya Mola wake kama vile Mwenyezi Mungu alivyotaka katika amri yoyote ile. Ndani yake mtakuwa mna kasoro nyingi. Akiswali akili yake muda mrefu hutoka nje ya sala na akarejea mle pengine mara ndogo ndogo tu, na pengine ibada za kufunga ndio hivyo hivyo, za hija ndio hivyo hivyo, za zaka ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo kila ibada imewekewa mambo ya nawafil kwa ajili ya kuziba yale mapengo yale. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa awe na tabia ya adamul istihanati, kukosekana kabisa kwake yeye kudharau au kudhalilisha bi ayi amalin, amali yoyote ile, maadama min wujuhi lkhairi, madhali amehakikisha kwamba ibada hii ndiyo imekubalika ndani ya sheria kwamba ni sunna, mna amri ya Mtume humo. Ama ibada ambayo ameipanga mwenyewe au ameona watu wanafanya, haimo katika mtiririko wa mafunzo ya Mwenyezi Mungu wala Mtume, ama hapo masala mengine kabisa. Lakini kuhusu ibada ambazo zimo njia za kheri ndani yake, Muislamu hatakiwi kudharau. Akishaswali swala ya fardhi awe na tabia ya nawafil, panapo kablia afanye kablia, panapo baadia afanye baadia. Akishatoa hiyo zaka yake ya wajibu, kama nafasi anayo bado ajihimize kutoa sadaka. Akishahiji hiyo mara yake moja, kama nafasi Mwenyezi Mungu amempa tena, akafanye umra mara kwa mara au kwenda kuhiji mara ya pili vile vile. Akishafunga Ramadhani afunge vile vile sita Shawali, na baada ya sita Shawali ikija Arafa aifunge, ikija Ashura aifunge, Jumatatu na Alhamisi afunge, alimradi zikitokezea siku za ayyamil bayt kama ni mzima afunge vile vile, kwa sababu hajijui mtu matendo gani yatakayosababisha kumuingiza yeye peponi. Jambo la pili lenye kupatikana katika hadithi hii, istihbabu inasi al-akharina, ni pendekezo la Mtume aliloliweka katika kuwakabili kwa mazungumzo au bashasha watu wengine, wa idkhali sururi alaihim, na kuingiza furaha kwao. Hilo ni jambo istihbab, linampatia mtu faida bure bila ya jasho. Hayupo kwenye amri za fardhi hapo, basi kule kumkabili mwenzake tu kwa uso mkunjufu humpatia yeye thawabu nyingi sana, wala hajaingia bado katika mambo ya fardhi, mambo ya nini, hajaingia bado. Muislamu imekuwa anapata chungu ya thawabu kama atakuwa Muislamu kamili, anatekeleza Uislamu wake vilivyo. Na haya mambo ya ukunjufu kwa nyuso za Waislamu zimekuwa kama ni identity, vitambulisho maalum. Anaji-identify Muislamu kwamba yeye ni Muislamu wa kweli kwa sababu ya appearance yake wakati anapotokeza mbele ya Waislamu wenziwe. Na hii kuwa na uso wa bashasha na uso mkunjufu, utaona kama ni mambo ya upuuzi. Mtume wa Mwenyezi Mungu mzima anazungumzia habari hii hapa, hapana upuuzi hapa. Dunia yote imeharibika mwanzo wake kwa hivi, binadamu wameanza kuchukiana, wengine hakuna hata kuulizana je, hujambo, wala usisafiri kwenda mbali mpaka Europe. Humu humu katika hii Tanzania yetu hii, kama utaondoka Unguja kidogo tu uende mahala mwingine katika sehemu za barabara, basi ndani ya nyumba moja wamepanga wapangaji nyumba moja, hakuna kabisa tabia ya kuulizana.
Na atafika mtu afe chumbani kwake akae muda siku tatu mpaka watu wasikie harufu ya mzoga ndio waseme kwamba ndani kafa mtu mwingine. Katika Uislamu kwa hakika ni kinyume. Hayo mambo hayakubaliki katika sheria wala hayaruhusiwi kuwepo. Kila wakati Muislamu ana uso wa bashasha, ana uso mkunjufu, imekuwa hichi kama ni kitambulisho chake Muislamu. Wanapotokezea watu mchanganyiko, utamjua Muislamu kwa kumtazama usoni. Ule uso wake utakuonyesha kwamba huyu Muislamu, huyu ni mtu wa kheri, na hapa pengine dhiki yangu itatatuka sasa hivi. Utampata angalau mtu kuzungumza naye katika safari yako, katika ugeni wako, tofauti kabisa na watu wengine waliokuwa hawaelewi Uislamu. Wewe unapomkabili mtu hata kumuuliza pahala ambapo umepotea tu, jumba fulani tu lilipo, mtu anakuona ni mshenzi wa mwisho. Yaani hakuna tabia ya kuulizana lolote watu. Ile kumuuliza mtu tu kwamba pahala fulani pako wapi, anakuona mshenzi wa mwisho, na pengine akuulishe iwe ni sababu ya mauti yako. Kwa nini wewe ukauliza? Ala, kumbe mgeni huyu, basi pengine akuulishe kabisa. Lakini pamoja na kwamba hichi ni kitambulisho cha Uislamu kuwa na uso mkunjufu, atahadhari mtu na tabia ya unafiki. Wanafiki wamekuja kutajwa katika sura nzima Almunafikuna, imezungumza habari ya wanafiki. Mwenyezi Mungu akatoa alama za wanafiki vile vile. Wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, na wakati utapowaona hawa wanafiki vitakupendeza mno viwiliwili vyao. Tena hapo changanya nyuso zao, sauti zao. Wa in yaqulu, na kama wataanza kuzungumza waseme do tasmaa liqaulihim, utapenda kusikiliza maneno yao. Hapo sipo tunapozungumza. Nia ndo kitu muhimu, dhamira ndo kitu muhimu. Pale alipokunjua mtu uso wake ni kwa nia ya kumghilibu Muislamu mwenziwe, ama hapo sipo tunapozungumza hapo, hapana thawabu hapo, bali pana madhambi hapo. Kamuonyesha uso wa bashasha, kumbe tapeli, kumbe mwizi, kumbe muongo. Iwe ukunjufu ule wa uso ni kwa sababu ya kutekeleza agizo la Mtume Muhammad, kwa kuwa Mtume kasema usidharau wema wowote, hata kama ni kukutana na nduguyo kwa uso mkunjufu, basi mtu anafanya yale kwamba hii ni sehemu yangu ya ibada, anatahadhari nisije nikamkabili ndugu yangu Muislamu mimi kwa uso uliokuwa umekasirika, uso wa kikhabithi, uso wa jeuri, namna kama hiyo. Lima fi dhalika min tahqiqi al-ulfati baina almuslimin, kwa sababu katika kuyafanya hayo kuna uhakika wa mazoea baina ya Waislamu kuzoeana wenyewe kwa wenyewe, na hapo watapozoeana hapo ndiyo dini yenyewe itapata kufuatwa hapo, kwa sababu katika Uislamu hakuna kitu mtu kuishi peke yake, lazima aishi na watu. Hapo atapoishi na watu, hapo ndipo atapoutekeleza vizuri Uislamu wake. Madhali mtu anaishi na watu, itabidi awe na tabia nzuri, na moja katika tabia nzuri ni hii ya kukunjua mtu uso wake anapomkabili Muislamu mwenziwe. Jambo hili litakuwa linapatisha uhakika wa mazoea baina almuslimina. Kama hawakunjuliani uso, ina maana hawatazoeana maisha, na ilipokuwa hawazoeani maisha, ina maana hakutokuwa na mazungumzo baina yao wala kusaidiana, na hizi ibada za jamaa hizi itakuwa lengo lake halipo. Sala za jamaa zimewekwa maalumu hizi, kwa nini mtu asiachiliwe kufanya vipindi vyake vitano nyumbani kwake? Mfano, ukaona Bwana Mtume amehimiza sala ya jamaa mpaka anafika kusema mimi ninaazimia kutia moto nyumba za watu wasiokwenda kusali jamaa, nizitie moto kuwatia adabu. Kwa nini hawendi? Ndani yake kuna malengo humu, watu watakutana kwa mapenzi makubwa, wafahamiane, wakunjuliane nyuso, watizamane hali zao zilivyo. Nani anavaa nguo iliyokuwa duni, tumsaidie, tumvishe kwa nguo nzuri. Nani maisha yake yamekuwa ya tabu tabu, chakula chake ili apatiwe wasaa. Nani hakuonekana muda mrefu msikitini, tujue hali yake, amefikwa na nini. Hayo ndiyo malengo ya ibada. Kila ibada ya Mwenyezi Mungu ndani yake mna shabaha, mna mafunzo maalum. Hakuna ibada iliyokaa bure bure. Si mkutano wa hija kila mwaka, si mkutano wa kuta mara tano misikitini, Si katika ibada za funga, kila ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ndani yake mna kitu umoja wa binadamu, umoja wa Waislamu. Katika ile funga ile, angalau yule tajiri au anaonja kitu kiitwacho njaa na kiu.
Njaa na kiu, ataanza kupata imani, ataanza kupata hisia kwamba viumbe wa Mwenyezi Mungu kumbe wanateseka sana na wanahitaji msaada wa wengine. Kila ibada ya Mwenyezi Mungu mna jambo la kushirikiana binadamu ndani ya maisha yao. Hadithi ya sita, asadisu an Abi Huraira. Sasa tunaziacha hadithi za Jundab ibn Junada, zote tano zilikuwa zake yeye. Sasa tunaanza ya sita katika mlango huo, ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, amesema Abi Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ya kwamba kullu sulama minan nasi alayhi sadaqatun, kila kiungo cha watu kwa kila mmoja ni lazima juu yake kiungo kile akitolee sadaka, yaani akifanyie jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu. Hakupewa viungo vile sanamu yeye. Utaona kila kitu kinafanya kazi katika maungo yake. Vidole vinakunja vikikunjuka, kwenye magoti mguu unakunja ukikunjuka, akitaka kusema kwamba sasa nakwenda, anakwenda. Mkono unakunja na ukikunjuka, akitaka kamata anakamata, ananyanyua, alimradi atoe ndani ya mwili wake inaji maalum ya kufanyia mambo yake. Basi viungo vile amewajibika Muislamu kuvitolea sadaka. Na maana ya kuvitolea sadaka, avitumie viungo vile kama ni kumshukuru Mola wake kwa neema alizompa, kumshukuru kwa matendo mema. Kullu sulama, viungo vyote, minannasi, kutokana na watu, alaihi, kwa kila mmoja amewajibika juu yake sadakatun, akitolee sadaka kiungo chake. Sadaka ya macho yako, kaa kitako pahala msikitini, kama una kazi utarejea kazini mwenyewe, umekaa pahala hivi, basi usipoteze wakati bure. Kama umeingia msikitini mapema, toa sadaka ya macho yako, chukua msahafu, angalia maneno ya Mwenyezi Mungu. Wakati ule kiungo cha macho unakipa kazi maalum ya kutizama maneno ya Mwenyezi Mungu, na halafu ulimi unapata, unatamka, ulimi nao vile vile unatoa sadaka, akili yazingatia, moyo unahifadhi, unatoa sadaka pale kwa muda ule mchache utakaokuwa nao, viungo kadha vitafanya kazi yake pale. Kullu sulama minan nasi alayhi sadaqatun kulla yawmin tatluu fihi shamsu. Na hiyo si kama utangojea mpaka mwakani, si kama utangojea baada ya miezi mitatu, ni katika kila siku ambayo inachomozewa juu yake na jua. Mwanadamu hususan Muislamu ana uwanja wa kujipatia mambo chungu nzima ya sadaka. Kwa mfano, taadilu baina al-ithnaini sadaqatu, kupatanisha baina ya wagombanao wawili, mtu anakuwa kafanya sadaka kubwa sana, ametumia viungo vyake pale alipopewa na Mola wake. Ulimi katumia kuwasemesha wale watu, katumia akili yake busara kubwa sana, akafikiri mbinu za kutumia, vipi nitawapatanisha hawa mimi, na pengine ni mtu na mwanawe, na pengine ni mtu na nduguye, na pengine ni katika familia moja inagombana, tena kwa hivyo wenyewe wakufa kutokuzikana kabisa, zinapatikana koo zimetofautiana, zimefarikiana kiasi ambacho hawataki hata kuzikana. Muislamu akaona itakuwaje hapa, mimi nitaingia nijaribu kupata thawabu kwa Mola wangu, nitawapatanisha. Kwa hivyo taadilu baina ithnaini sadaqa, kupatanisha kati ya watu wawili sadaqa. Na aliposema taadilu, yani tafsilu bainahuma, kupambanua ugomvi ulioko baina yao, watahkumu bil adli, na kuwahukumia kwa uadilifu, imekuwa ni sadaka jambo hilo. Watuinu rajula fi dabbatihi sadaqatu, na pia kumsaidia mtu katika mnyama wake itakuwa ni sadaka vile vile. Watuinu rajula fi dabbatihi, na kumsaidia mtu kwa mnyama wake. Kwa mfano, fatahmiluhu alaiha,
Ukamsaidia yeye kumbeba, kumpandisha juu yake, pengine anapata tabu, mfupi, ile dubasha lake limekuwa kubwa, nyama lake, ngamia lake dude limekwenda juu, nyumbu. Sasa kama zao hata pengine kama amrisha ngamia apige magoti, akishapiga magoti bado hawezi kabisa kukaa juu ya mgongo. Ukamwambia tulia, usipate tabu, takusaidia. Ukampandisha juu mnyama wake, pia sadaka vile vile. Na hapa ingawa katajwa mnyama, kwa sababu wakati huo Mtume anazungumza na watu ambao usafiri wao ni wanyama. Leo hii usafiri umeendelea zaidi katika taaluma, basi chombo chake Muislamu mwenzako kimemharibikia au ameishiwa na mafuta, basi katika Uislamu pale ni kutoa msaada wako na uweke nia yako hasa kwamba ninafanya jambo la ibada. Sasa unasimama unamsaidia, pengine plagi yake imekuwa chafu sana, hana maarifa ya kwamba plagi yake ni chafu, ukamsaidia mawazo, na pengine wewe unayo nyingine mpya, ukamwambia kwa sasa hivi tumia kwanza hii, nenda safari yako. Yule mtu pengine alikuwa anakwenda kwa mgonjwa, mgonjwa taabani, pengine anangojewa yeye apeleke mambo ya lazima pale, kakwama safari. Kumsaidia wewe safari yake, ina maana pengine unamhuisha mtu huko, akifika mapema yule na dawa ile, pengine mtu atapata uhai huko kuliko kumpita kama humjui, na pengine anakusimamisha hasa na humpi dharura yoyote ile, kwamba samahani, kwa sasa hivi na mimi vile vile nimekuwa siwezi kabisa kupoteza wakati, niko kwenye jambo la watu muhimu mno, lakini angalau unampa jawabu nzuri. Qaulun ma'rufun wa maghfira khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Na hilo tamko jema utakalompa mwenzako hapo ni bora zaidi, na kama vile vile utamsamehe ni bora zaidi kuliko sadaka ambayo ndani yake mna maudhi na masimulizi. Kwa hivyo watuinu rajula fi dabatihi, na hata kumsaidia mtu katika mnyama wake au kipando chake, fatahmiluhu alaiha, ukambebesha yeye, ukamchukua ukambebesha juu ya mnyama yule, au tarfa'u lahu alaiha, au ukamnyanyulia kitu chake juu ya mnyama yule, hawezi kumpandisha, hawezi kuweka mzigo juu ya mnyama yule, ukamsaidia ukamwekea mzigo juu ya mnyama wake. Au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, au ukamnyanyulia juu yake mnyama yule mataahu, matumizi yake au mzigo yake. Aliposema mataahu, yani chochote kile ambacho ma yantafiu bihi, ambacho yeye ananufaika nacho, min taamin wa libasin wa nahwihima, kuanzia chakula pale atakapokipakia, akipakilia hawezi peke yake, mizigo imekuwa mizito na pale anahangaika peke yake, basi unamsaidia, unampandishia, unambebeshea. Na mataahu ni kuanzia chakula, nguo na mambo mengine mbalimbali. Walkalimatu tayyibatu sadaqa, na hata neno zuri vile vile kutamka mtu kinywani mwake ni sadaka. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, Muhammad waambie waja wangu wayaseme yaliyokuwa mema. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shetani atakuwa anachochea baina yao pale kwenye ulimi, aanze kuwapata pale pale, awe anatamkisha maneno ya matusi, maneno ya kusengenyana, maneno ya ugomvi ugomvi, ili wasifahamiane binadamu, watoke katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi kwa hivyo Muhammad waambie waja wangu wayaseme mazuri. Kutamka mazuri pia ni katika jambo kubwa sana hilo. Kwa hivyo walkalimatu tayyibatu sadaqatun, na tamko jema ni sadaka. Na aliposema kalima tayyiba, nini kalima tayyiba? Ma tasuru sami, neno zuri ni lile ambalo linamfurahisha msikiaji kama atasikia, halitamuudhi. Wa tualifu alquluba, na kwa maneno hayo utaweza kuzizoweza nyoyo za Waislamu wenzio mkawa kitu kimoja. Lakini kuna wengine labda watakuwa nafsi zao zinafurahi kusikiliza matusi, kuna wengine labda nafsi zao zitakuwa zinafurahi kusikiliza mambo ya kidunia kama vile majimbo na hivi na hivi. Hapa sipo tunapozungumza. Neno jema la kuingiza furaha ya mtu ni tamko la kiibada, tamko la kheri. Unazungumza mawaidha, unazungumza hadithi ya Mtume, unazungumza aya ya Qur'ani, unamnasihi vyema, siyo maneno ambayo pengine grupu ile ndio inastarehe zaidi kama pale atasema mtu,
Usije ukadhani kwamba sasa nitaingiza furaha katika nyoyo za watu kwa kuwasema watu wengine. Wakifurahi wale, Mungu ameghadhibika. Au mtu akaona hapa madhali Mtume amesema kuingiza furaha katika nyoyo za watu wengine ni kupata thawabu, basi nitawaambia japo kwa uongo, nitawapa sadiki ukipenda, wakishapata kucheka pale basi. Katika Uislamu haikubaliki. Uongo ni uongo tu, hakuna pahala uongo ulipokubaliwa ila katika kuwapatanisha watu wawili au katika vita vya jihadi. Hapo tu mtu anaweza kutumia uongo, kwa sababu alharbu khidaa, vita ni khadaa. Na unapowapatanisha watu unaweza kumwambia mtu mambo ya uongo, lakini uongo wenyewe ni kwa ajili ya kuwapatanisha. Ukamwambia fulani anajuta sana aliyoyafanya, yuko tayari kusema na wewe sasa na hivi na hivi, kumbe hajakutuma kitu chochote. Na yule kwa kuambua vile pengine anateremsha vile vile hamaki zake, na ukamwendea na yule mwingine vile vile ukamwambia maneno mazuri zaidi, japokuwa ni uongo. Tahamaki wale watu wamepatana, uongo kama ule umekubalika kisheria. Lakini uongo wa barazani tu kufurahisha watu haukubaliki, kwa sababu mtu anaanza kuwa muongo, ndipo uongo unampelekea kwenye uovu. Mtume anasema wa iyyakum walkadhib fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaban. Tahadharini nyinyi na mambo ya uongo, kwani uongo unamuongozea mtu katika uovu. Sheti kwanza mtu awe muongo ndipo atapokuwa muovu, na uovu unampeleka mtu motoni, na wala hatoacha mtu kuwa muongo na kujipamba kwa sifa za uongo mpaka atakuwa ameandikwa katika daftari lake la amal, ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu umaarufu wake ni mtu muongo. Na kinyume cha uongo ni ukweli. Mtume anasema alaikum bisidqi, jilazimisheni kuwa wa kweli, fa inna sidqa yahdi ila alkhair, kwa sababu ukweli unaongozea katika mema na wema vile vile. Fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli unaongozea kwenye wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na huo wema unampeleka mtu peponi. Wala yazalu arrajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, na hatoacha mtu kusema ukweli na kujipamba katika ukweli mpaka ataandikwa mbele ya Mola wake kwamba huyu maarufu wake ni mkweli. Kwa hivyo hii habari ya kumfurahisha msikilizaji wa maneno yako, usije ukafahamu kwamba lolote lile ambalo litamfurahisha wewe ukilisema utapata thawabu tu, mengine utapata dhambi bwana. Tayeb, hatakiwi kabisa Muislamu kumtoka kinywani mwake yasiyofaa. Inamtosha mtu kuingia kwenye khatia, kwenye makosa kwa sababu ya ulimi wake. Atapokosa mtu la kulisema hana, basi bora anyamaze. Ndivyo agizo la Mtume lilivyo hilo. Sema kweli, sema la haki. Akikosa mtu basi liyasmut, bora anyamaze kabisa, kwa sababu makosa yake ya ulimi ni makosa ambayo yana dhambi kubwa sana, na ukishakukitamka kitu kimekwisha. Likikuponyoka neno kinywani halirejei tena, unabakia majuto tu. Madhali limetoka kinywani, basi pengine utajuta, majuto yake imekuwa ni mjukuu, halirejei. Ajitahidi Muislamu anapokosa ya kuzungumza, atafute msahafu asome, atafute vitabu vyake vya dini na durusu. Lakini ukaenda pahala akaanza kubwabwaja yaliyokuwa yanafaa na asiyofaa, atakwenda kukuta yaumul qiyama daftari lake la amal limechafuka kwa sababu ya ulimi wake tu, amezungumza mambo yasiyofaa. Hapa Mtume anahimiza neno zuri kuwa ni sadaka, ili mtu asidharau. Wa bikulli khutwatin, hadithi inaendelea, na kwa kila hatua, tamshiha ila salati, ambayo wewe unainyanyua kwenda katika swala, sadaqatun, utakuwa umetoa sadaka vile vile. Tutaona hii ni hadithi inathibitisha kwa Mtume kutamka hatua hiyo. Watumitu al-adha ani tariqi sadaqatun, na vile vile kuondosha udhia katika njia ni sadaka vile vile.
Kuondosha njia tumezungumza katika hadithi za nyuma sana, na ina maana kwamba Mtume kakariri tena na tena mara kwa mara. Ina maana Uislamu ni uwanja mpana sana. Kila unapowaondoshea watu ya kuwaudhi, inakuwa umefanya jambo jema na umetoa sadaka sana. Kila unapowarahisishia watu maisha yao, kwa mfano kuondosha uchafu katika njia, barabara hazipitiki, zinaweza kusababisha ajali, ukawatengenezea watu wakapita kwa usalama, inakuwa sadaka vile vile. Watumitu al-adha, na kuondosha udhia, ani tariqi, njiani, sadaqatun, muttafaqun alayhi. Hadithi hiyo imewafikiwa juu yake na maimamu wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim. Anauliza mtu, kumsaidia mtu ambaye si Muislamu, je, ni sadaka vile vile? Madhali mtu huyo hana uadui na Uislamu, ni sadaka vile vile, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Qur'an al-Karim, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu 'anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu 'ala ikhrajikum an tawallawhum. La yanhakumullahu, hajakataza Mwenyezi Mungu kufanyiwa wema, 'anil ladhina, kwa watu ambao lam yuqatilukum fi dini, hawakupigeni vita katika dini. Madhali yeye si Muislamu, lakini ana ihsani na Waislamu, wanakaa kwa ihsani, wanakaa kwa wema. Pengine yeye ndiyo mwenye mali amekuajiri wewe, au pengine wewe ndiyo mwenye mali umemwajiri aliyekuwa si Muislamu, mnafahamiana vizuri, pengine jirani yako hamjapata kabisa kukerana, basi kama utamsaidia vile vile ni sadaka. Na huko kumsaidia aliyekuwa si Muislamu, huenda ikawa ndiyo unaitangaza dini ya Kiislamu, unaifanyia dawa, ukamfanya na yule vile vile aje katika dini ya Kiislamu. Maana hakuna wito wa mdomo mtupu. Kuna pahala pengine utumie fedha zako, huwezi kuwaita watu kwa maneno matupu. Kuna pahala pengine watu hawana nyenzo za kusomea, hawana vitabu, hawana vitu, inabidi utoe gharama pale. Kwa namna kama hiyo utakuta watu wanaingia fi dini llahi afwajan afwajan. Kuna pahala pengine unaonekana umeingia kwenye maidani mbalimbali, unamsaidia mtu jambo lilomtanza, na kwa kufanya hivyo inakuwa unawaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumfanyia wema asiyekuwa Muislamu ambaye lakini kwa sharti la yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakutoweni katika miji yenu, an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, hajakataza Mwenyezi Mungu hawa kuwafanyia wema na haki kuwatendea vile vile. Inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu yuhibbul muqsitina, anawapenda wafanya uadilifu. Innama yanhakumullahu, hakika anakukatazeni Mwenyezi Mungu anil ladhina qataluukum fi din, kuwafanyia wema wowote ambao mmegundua kwamba wanakwenda chini kwa chini kupiga vita Uislamu, ikiwa ni dhahiri au wanakwenda chini kwa chini, hakuna wema abadan. Wa akhrajukum min diyarikum, na wakakutoweni katika miji yenu bure. Wadhaharu, na wakasaidiana na watu wengine maadui zenu, ala ikhrajikum, juu ya kukutoweni. Ama hawa Mwenyezi Mungu amekataza antawallauhum, kuwafanya wao vipenzi. Waman yatawallahum, na mwenye kuwafanya vipenzi kama hao, faulaika humudh dhalimuna, hao ndio madhalimu. Watumidhu al-adha ani tariqi sadaqa, muttafaqun alayhi, rawahu Muslim. Wa rawahu Muslim aidan, na vile vile amesimulia Muslim peke yake, min riwayati Aisha, katika riwaya nyingine ya Bibi Aisha mbali hii ya Abi Huraira ambayo wamepokea wote na Bukhari pamoja. Katika riwaya aliyotaja Bibi Aisha radhiyallahu anha, qalat, Bibi Aisha amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innahu khuliqa kullu insanin, Kwa hakika ameumbwa kila mwanadamu, min bani adama, katika wanadamu, ala 60 wa 300 mifsal, ameumbwa juu ya viungo 360 katika mwili wake. Faman kabbara Allah, basi mwenye kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa tamko la Allahu Akbar, wa hamida Allah, na akamhamidi Mwenyezi Mungu kwa tamko la alhamdulillah, wa halala Allah, na akamhamidi Mwenyezi Mungu kwa tamko la la ilaha illa Allah, wa sabbaha Allah, na akamsabihi Mwenyezi Mungu kwa tamko la subhanallah, wastaghfara Allah, na akamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wa azala hajaran, akamtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa tamko la astaghfirullah, wa azala hajaran, na akaondosha jiwe an tariqi nasi, kwenye njia ya watu ambapo watu wanapita, au shauka, au akaondosha mwiba, au azma, au kuna mfupa njiani umekaa vibaya, an tariqi nasi, kwenye njia za watu, au amara bima'rufin, au ikawa ameamrisha wema, au naha an munkarin, au akakataza uovu, adada 60 wa 300, kwa idadi ya vile viungo vyake 360. Basi kama ataweza kuvitumia mtu viungo vyake 360 vyote vikawa vimefanya kazi vile, maana viungo alivyo navyo ni 360, basi tasbihi zake atazipeleka mpaka zikafikia idadi ile, takbira zake atazipeleka mpaka zikafikia idadi ile, tahmidi zake atazipelekea mpaka zikafikia idadi ile, au akafanya mambo ikawa viungo vyote vimefanya kazi kwa idadi ya viungo vyote 360. Fa innahu yamshi yawma idhin, hakika yeye atakuwa anatembea siku yake hiyo aliofanya mambo hayo hapa duniani. Waqad zahzaha nafsahu anin nari, hakika atakuwa amekwisha kuikomboa, ameiepusha nafsi yake kutokana na moto. Alipotaja yauma idhin, ay yaumuhu alladhi fa'ala fihi, yani ile siku yake ambayo yeye kafanya mambo yale. Madhali mtu akavitumia viungo vyake 360 vyote, macho akaamka asubuhi akasoma Qur'an al-Karim aya zipatazo 360, ikawa macho yale yameangalia, na pengine katika macho yale akili yake imezingatia, moyo umehifadhi, halafu kuna miguu imefanya kazi ya kwenda kule msikitini. Alimradi viungo vyake 360 kama vitakuwa vimefanya kheri vyote kwa pamoja, basi siku yake hiyo mtu huwa anatembea kwenye ardhi mabsuut, amekwisha iepusha nafsi yake na moto wa jahannam. Na kama atakuwa anafanya hayo kila siku, basi kila siku mtu anatembea mweupe, hana kitu, ameiepusha nafsi yake kila siku na moto wa jahannam. Tayeb. Na aliposema zahazaha, nahaha wa baadaha, yani ameiepusha nafsi yake na ameiweka mbali kabisa na moto. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Tutafikia hapa.